Kama ni sahihi, lakini anayefanya uamuzi ni kamati. Hapa pana pande mbili, anayelalamika na anayelalamikiwa. At the end of the day ni kamati ndio itasema uamuzi wetu ni huu. Kwa hiyo nafikiri tuwe na subira, tuache speculation, tufanye nini. Kamati yenye mamlaka ipo, inasikiliza na itafanya uamuzi. At the end of the day lazima itangaze uamuzi kwa parties na kwa interest ya mpira wa miguu kwa maana ya umma. Itasema uamuzi ni nini, au kama ni press release au itazungumza moja kwa moja, lakini uamuzi ni lazima uandikwe kwamba kimeamuliwa hiki, kwa sababu aliyelalamika ameleta maandishi na anayejibu anatakiwa ajibu kwa maandishi.
Hiyo kamati itasikiliza hii kesi kwa siku ngapi?
Sasa wewe unanifanya mimi mtabiri, mimi siwezi kuwa mtabiri bosi.
Lakini mpaka sasa mnamtafsiri Feisal kama mchezaji wa timu gani?
Tumtafsiri vipi? Yaani tumtafsiri vipi?
Kama mchezaji wa timu gani?
Ni kesi ipo. Yaani mimi hapa nataka niingilie uhuru wa kamati. Yaani mimi ndio maana nasema hii ni proceeding dada yangu.
Kwa hiyo mnamtafsiri kama mchezaji wa timu gani?
Mimi siwezi kusema yani kama nitakuwa naingilia, kwa sababu kwanza mimi sio mjumbe wa kamati, mimi ni secretariat.
Kwa hiyo Feisal hayupo pande wote sasa hivi, hayupo Yanga.
Yaani sijaelewa wewe swali lako.
Mnamtafsiri nyinyi Feisal
Kama.
Wewe unaelewa nini yani kuhusiana na hicho kitu? Wewe unaelewa nini?
aliwaaga wananchi, lakini Yanga ilisema kwamba
Ndio nasema sasa, wewe unaelewa nini? Yaani ikikuuliza wewe kirahisi tu, kwa nini watu wako hapa leo? Eh? Wewe nikikuuliza kwa nini hapa kuna kesi leo, kwa nini?
Sababu inafahamika, mheshimiwa.
Sasa kuna malalamiko. Sasa wewe unaponiuliza leo Feisal yuko Yanga au hayuko Yanga, unataka mimi nisemeje? Kwa kawaida ya kawaida unanisemeje? Mimi naomba tu tuvumilie, hiyo ni kamati, tuipe nafasi ifanye kazi yake. Hii sio kesi ya kwanza, imeshasikiza kesi nyingi za aina hii.